Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Lakini niwaambie tu kwamba huu ni mwaka ambao tumekusudia kushinda ubingwa wa ligi kuu. Tumekusudia kushinda ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa Azam Federation, lakini na kushinda taji ambalo tulilitwaa msimu uliopita la Mapinduzi. Haya ndio mataji matatu yaliyobaki mbele yetu hivi sasa. Tukisema hivyo hatumaanishi kwamba tunazidharau timu nyingine 15 zilizopo kwenye ligi kuu. Timu zote zinazocheza ligi kuu lazima ziwe na ubora. Ukicheza tu Premier League, manake wewe ni timu bora. Ukicheza tu. Kwa hiyo tunaamini pamoja na kwamba tunalo lengo, tunajua tunakwenda kukutana na wanaume wenzetu ambao nao wana malengo kama yetu, lakini sisi ndio wafalme wa historia ya mpira wa nchi hii, na tumekaa miaka 4 bila ufalme wetu. Kwa hiyo dhamira ya klabu hii ni kurejesha ufalme ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi. Ukipiga hesabu, ubingwa wa safari hii ni wa 28, Mungu akitujalia pamoja na jitihada zetu. 28 ni katika mtiririko wa namba yenye nyota zaidi na Yanga. Yanga ina nyota na namba 7, 1, 7, 14, 21, 28. Siku nyingine nitawaambia nyota namba 7 ina mahusiano gani na klabu hii kongwe kabisa. Ni darasa pana, nataka siku moja nitatoa elimu. Lakini sisi pia tuna historia, mara nyingi tumeshinda kikombe hiki katika namba za witiri. Tumeshinda mara nyingi katika namba za witiri. Miaka fulani ya 80, yani tulikuwa tunashinda mfano 1981 tumeshinda, 83 tumeshinda, 85 tumeshinda, 87 tumeshinda, 89 tumeshinda, 91 tumeshinda. Yani uone mtiririko wetu. Kwa hiyo 2021 tutashinda, yani ni katika mtiririko tu. Na kama alivyosema Hassan, miaka 4 nyuma hatujawahi kushinda mechi ya kwanza ya ligi. Na kwa bahati nzuri au mbaya kwa zinafanyika Benjamin Mkapa. 3 tumetoka sare, 1 tumepoteza. Miaka 4 hiyo hatukupata kombe. Msimu wa 2016-17 tulishinda mechi ya kwanza ya msimu ambao tukashinda kombe. 2020-21 tukushinda mechi ya kwanza ya msimu. 21-22 tumekwenda away na tumepata. Ni hesabu tu. Hesabu hizi hazimaanishi kwamba ndio zinaamua, lakini ile compose yake, mtu akinitafutia central defender kwenye Premier League ya Tanzania mwenye ile utulivu ule kwa mechi hizi tu bila kwenda mbali na kutumia milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe, ni kitu nasema hawa TFF wana bahati sana. Una ligi ina quality players ya aina ya Yannick Bangala.
Au yule Aucho. Aucho juzi pass alizopiga ambazo zimekuwa intercepted, yaani ukihesabu vidole vyako havifiki namba 3 au namba 4. Kila anachokifanya ni kwa usahihi. Kuna mpira aliupata hivi, mimi nikajua ile anapiga, lakini ukishakuwa pass master, kuna wakati hata kupiga unakuwa unaona akazima akaachia tena, nadhani kwa Fei Toto. Baada mpira kama shekhe pale ya box ile. Yaani huyu ni pass master. Last week nilisema namfananisha na Charles Boniface Mkwasa. Tuna timu nzuri sana. Najua tunayo shida ya kukosa baadhi yetu kwa sababu miaka minne hatujashinda, mtu anaweza akakosa confidence au akadhani kutakosekana consistency. Nimhakikishie kwa upande wa uongozi tumejipanga. Haiwezekani tukae misimu mitano bila ubingwa. Iliyo kutokea huko nyuma, lakini ni miaka zaidi ya 40 na walifanya watani wetu na sisi pia tushawahi kufanya. Sisi ndio klabu ya kwanza kuchukua back to back 5, lakini sio zama hizi tena. Tuna kikosi bora sana sana sana. Sizungumzi kwa sababu nimekaa kwenye hiki kiti, nazungumza kwa statistics. Washabiki wetu wajenge imani na timu yao, wajenge imani na benchi la ufundi, wajenge imani na uongozi wao chini ya Dr. Msola, wajenge imani na sponsors wetu. Hakuna mechi tutakayoichukulia kwa wepesi, hakuna. Ndio maana mimi baada ya ile mechi tuliyomaliza na wale jamaa zetu nikasema hii imeisha, tunakwenda mechi na Kagera. Hivyo hivyo mechi na Kagera imeisha, tunakwenda mechi na Geita. Kila mechi tutaipa uzito mkubwa. Juzi tumetoka, jana tumeingia hapa kutoka Bukoba, hakuna mchezaji aliyetaka kwenda nyumbani kabla kocha hajasema. Watu wanatafuta points 3. Muhimu ni kujua kwamba hii ligi ni marathon, ni mbio za marathon. Mbio za marathon, kuna wakati mimi niliongoza kule kwa bodaboda kwenye Kili Marathon. Niliongoza. Lakini sikuwa naweza. Nakumbuka niliongoza. Wanafanya uchale nikaongoza. Lakini wanariadha kweli wa Kikenya, si wa Kiganda, wa Kiethiopia wakaja wakashinda. Kwa mbio za marathon kuna wakati unaweza ukajikwaa, ukateleza, ukaanguka. Inatokea wakati mwingine ukaongoza toka mwanzo mpaka mwisho. Ligi ni mbio za marathon. Nafanya hivi kwa sababu washabiki waanze kuzoea kwamba ikitokea bahati mbaya tumedraw isichukuliwe kwamba ni mwao. Yaani lazima tuanze kuikubali. Hakuna club ambayo iliamua kuanzisha mpira kwamba ni mchezo wake ikashinda mfululizo. Haipo, haijawahi kutokea duniani. The Giants of Brazil 1970 wanasema ndio timu ya taifa bora kuwahi kutokea duniani. Nazungumzia kwenye level ya timu ya taifa iliyoshinda World Cup mara 4, lakini ile The Giants of Brazil ya kina Pele na kina Carlos Alberto na kina Jairzinho wanasema ndio kikosi bora. Mexico ilicheza World Cup hiyo. Imeshinda fainali, imewafunga Italy goli 4-1 pale Azteca Stadium, Mexico City. Kwa hiyo wakawa wanafanya sherehe ya kutembeza kombe kwenye South America zone. Wakenda wakutana na Ecuador. Wakati huo Ecuador ilikuwa ni timu dhaifu kabisa. Kama hapa vile Afrika, si uzungumzie nchi gani? Labda Djibouti labda. Brazil kala 4 kama alivyomfunga Italy.
The Giants of Brazil, wana Pele, wana Jairzinho, wana watoto kwenye benchi kwa Mario Profesa Zagallo. Juzi kuna mtu mmoja alizungumza akasema huyu kocha wa Yanga Kaze anawezaje kutoka kwa kocha mkuu baadaye na kuwa kocha msaidizi? Haijawahi kutokea hiyo. Ha? Mimi najua kwamba yeye alikuwa amepiga simu anataka kuwa agent wa Kaze. Kaze akatwambia, Kaze akamwambia huwezi kuwa agent wangu. Lakini nataka kumwambia Mario Zagallo 1970 alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Brazil, ile the Giants of Brazil. Lakini 1994 World Cup ya Marekani alikuwa kocha msaidizi wa Carlos Alberto Parreira. Yaani 1970 ni kocha mkuu, 1994 ni kocha msaidizi. Na baadaye 1998 akarudi kama chief coach. Achana na Mario Zagallo, labda kwa sababu ya mambo makubwa kwake hawezi kujua. Zagallo ni mkubwa na lazima uwe na akili kubwa ya kimpira. Charles Boniface Mkwasa shakuwa kocha mkuu hapa, Master Yanga, na kishapata kuwa msaidizi. Hamjui nyie? Akili watu mnakaa mnazungumza vitu tu, hata hamna statistics, hamna data, mnakaa na nyie mmekaa tu mna koti vitu, sio? Hamjui kama Mkwasa alikuwa kocha mkuu Yanga? Hamjui kama Mkwasa kishakuwa kocha msaidizi Yanga baada ya kutoka kwa kocha mkuu? Guys,
Na kwa katibu.
you have no research. Huna data, funga mdomo wako, usizungumze tu. Halafu unaizungumzia Yanga ambayo tuko sisi. Niko mimi nimekaa na ndugu yangu hapo Nguli, takwimu zimelala. Guys, tujihadhari na watu ambao wana nia ovu, lakini nataka kuambia wana Yanga, sisi tunakwenda kushinda ubingwa huu inshallah, no doubt, no doubt. Nikiangalia mipango ya kikosi chetu, walimu, uongozi, wadhamini wetu SportPesa, hususan Mwamba GSM, tumepanga kushinda ubingwa huu.